Kichwa chetu kitasoma kama Faith in Wilderness, imani nyikani. Haleluya. Nadhani watu wengi tunaijua historia ya Yusufu, jinsi gani ambavyo Mungu alisema naye akaota ndoto. Yusufu akashare ndoto na wadogo na kaka zake na kuwaeleza jinsi gani ambavyo Mungu amesema na yeye. Yamkini inawezekana alikuwa hajui kama ni Mungu amesema, lakini kila mtu mwenye akili na hekima alikuwa ameshaelewa kwamba ni jinsi gani mbele ya Yusufu inatazamanikaje. Tunaelewa kaka zake walimuuza na Yusufu akanunuliwa na kuishia kwenye mikono ya Potifa, akakutana na jaribu la mke wa Potifa, akawekwa ndani. Alivyowekwa ndani akakutana na cupbearer na yule beka watumishi wa mfalme ambao walikuja akawatafsiria ndoto, na baada ya kutafsiri ndoto bado aliendelea kukaa ndani, alikidhani kwamba wale watu wangerudi hata siku moja kumkumbuka. Muda ukapita, lakini Mungu akamkumbuka. Haleluya. Kwa nini nimesema imani nyikani? Nyikani ni sehemu ambayo tunajua ni sehemu ambayo mtu anapita. Wana wa Israeli walitolewa Misri, lakini wakapita nyikani. Biblia inatuambia Mungu angeweza kuwapitisha kwa ile njia fupi, lakini hakuwapitisha kwa sababu alijua wakikutana na jaribu wasingeliweza. Biblia inatuambia kwamba aliitisha njaa. Huwa tunatafuta wachawi tukiwa tuko nyikani. Aise, kuna ndugu tutawaombea wafe tena, unasema namkatakata kwa jina la Yesu. Wewe ni nani umkatekate mtu? Kila mtu aliletwa na purpose yake. Mwingine aliletwa specifically kuwa Yuda maishani mwako. Wewe ni nani umkatekate Yuda? Lazima akae ndani ya maishani mwako ili aweze kufanya nini? Aweze kukufikisha wewe Kanani yako. Kuna watu mabosi wenu ndio Yuda ili akusogeze wewe. Haleluya. Wengi huwa tunasema kwa nini mimi na kwa nini sio wewe? Yampate nani? Jirani yako. Ili uweze kufika Kanani yako, ili uweze kufika kwenye utukufu ambao Mungu amekuitia, lazima akutengeneze. Lazima upite. Mtumishi amesema kama hujawahi kupita basi unapita, lakini kama upiti ujue utapita. So kama utapita unajiandaje? Haleluya. Akaiita njaa. Yaani mimi niliposoma nikasema hivi ile njaa aliita mwenyewe. Kumbe sio haikutokea tu. Purposely aliita njaa ili amtoe Yusufu ampeleke Misri kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kitu cha kwanza ukikaa nyikani, purpose ya kwanza ni kukuua. Mpaka mbegu lazima ife, sio? It has to die ili iweze kuchepua. Kwa Mungu anaenda kutuua. Kile kiburi cha kusema nikisimama mimi, yani unajua nikisimama pale madhabahuni walianguka wote. Ndio utukufu wa Mungu, lakini yani nikisimama madhabahuni watu wanatetemeka. Anaweza kainua mawe yamtukuze. Anaweza kainua maiki tu zikapiga nyimbo pale watu wakaripuka. Who are you? Lazima akuue. David aliitwa akawa anointed to be a king, but he was not anointed to be in the office at that particular time. Office ilipewa kwa nani? Kwa Sauli. Bwana asifiwe. He had to go through a process ya yeye kwenda ofisini. You have to go through a process. Na watu wengi hatuko tayari kupitia process. How many times umekutana na shida, if you sit down and ask God, unanifundisha nini hapa? Unafukuzwa kazi, what do you do? Bosi mbaya. But why don't you go back on your knees na kumwambia Yesu, ehe, tusemezane. Wewe ndio uliyenipa hii kazi. Leo imekuwaje? Nini? Mungu akutumie, anahitaji ufe. Ufe, ushuke chini pale for him to be glorified. You need to die first. And most of us hatuko tayari kufa.
Yamkini mimi ni mama watoto watatu and I'm a single mom. Proudly saying I'm a single mom. Leo anakuja jamaa mmoja hivi, yani hatari, anataka kunihudumia, peleka watoto wangu shule, analeta chakula. Nasema Yesu amenishushia malaika. Mume wa mtu malaika. Hallelujah. And we are not ready. Utasema hivi, mimi shida nilizo nazo kila siku mlikuwa mnanichangia sadaka, leo amekuja huyu baba. Amekuja huyu baba sio wako. Are you ready to let him go? Aondoke. Ubaki unamtumainia Mungu. Kwa sababu leo ukila unasema yule baba. Lakini leo ukila while you don't know kesho utasema I've seen God. Hallelujah. Leo nikila while sijui hata watoto wangu ada itatoka wapi, lakini wanaenda shule, nitasema I've seen God. Lakini sio yule baba. How ready are you kumwachia? Ni mangapi ambayo tunayapitia yanahitaji sisi tufe? Lakini wengi hatutaki kujifunza tukiwa katikati ya shida. Tunaacha kuomba, tunaacha kujumuika hata na wenzetu, tunaacha kila kitu. Bwana asifiwe. Lakini kingine kikubwa Biblia inatuambia inatutest maturity yetu ya tatu. Kwanza, it kills us, it teaches us, but it tests our maturity. Maturity yako na Mungu wako. Yesu alivyopelekwa na Roho nyikani, alifanya nini? Alijua neno, alisimama na neno. Tunamwona Elia akiwa pale kwenye analishwa na kunguru. Alikuwa na uwezo wa kutoka, lakini alitii, akakaa humble kumsubiria Bwana ampe instruction. Anakula. Hebu imagine kunguru, tukiacha kuku pale nje, sio tukiacha nyama, ndio wa kwanza kuja kuiba. Lakini yule ndio alikuwa anampelekea nyama. Biblia inatuambia katika hii Zaburi, ukisoma kwa Kiingereza ndio imeelezea vizuri. Zaburi ya 105 inasema the word of God tested Joseph. Neno lilimtest Joseph kwamba kile ambacho Mungu alisema kwamba ataenda kumfanya kuwa mkuu na ndugu zake wote wakamuinamia, ndicho ambacho kinakwenda kuonekana kama anapita ile test. Joseph alikuwa na uwezo wa kulala na mke wa Potiphar, maisha yake yaende vizuri. He had nothing to lose. Hakuwa na familia, hakuwa na nini, alikuwa utumwani, hamna anayemjua. Hata leo ukiambiwa wewe si umelala na mke wa mtu, hata hamna mtu atamuita kumwambia wewe umekosea, hakuna. Kwa sababu most of us sisi wa Kristo tunakataa dhambi sio kwa sababu ndani mwetu tuna hofu ya Mungu. Tunakataa dhambi kwa sababu yule akisikia atanisema, yule sijui atanifanya. We are looking at people. Lakini sio self consciousness, sio self conviction ya kwamba mimi sitaenda kwa yule mganga, I will not gossip kwa sababu neno la Mungu linanikataza. I will not gossip kwa sababu akiutoa umbea akaupeleka kwa shoga yangu, nimekwisha.